Ndugu zanguni katika imani, ikiwa wewe muda huu hujakuwa ni mwalimu unayetoa taaluma ya kheri, kwa sababu sio kila mwalimu mwalimu tu na sio kila shekhe shekhe tu. Sasa hata ukiwa unaweza kuwachezesha watu tu kina mama wakakata viuno, unaitwa shekhe. Kuna mishehe mingi humu ya upotevu, shuyukhu lalala, mashehe ya upotevu. Unaweza ukalikuta hilo jitu linaitwa shehe limekamata maiki hivi linacheza. Hawa wanawake wamefundishwa staili za kucheza na mishehe ya upotevu, mishehe mananda hiyo, kubuni nyimbo hii na hii tu, kubuni nyimbo hii na hii tu, mpaka wake zetu hawaoni zuri lolote kuliko nyimbo hizo. Kuna mashehe na mustadhati allalalati wa upotevu, kina mama kazi yao kuimba tu hao, mpaka imekuwa sasa Qur'ani haina ladha kuisikiliza kwa vijana wengi. Kila kijana mna nyimbo yake ya Sheikhullallu, ya Sheikhullalli, shehe mpotevu, kazi yake kuimba tu. Nyimbo za uharusi zinakuhusu nini wewe mwanamme kwenda kukata viuno na akina mama mpaka uitwe shekhe? Utaona kichefuchefu, wenyewe mnasema. Lakini na utaona mtu anaitwa ukhti, ukhti, kaendelea anapangwa na jina jingine, kazi yake kutoa sauti, tukawa ndiyo starehe ya watu hapa duniani, yani starehe ya wanaume na wanawake, na kina mama kwa hapo hawasikii. Mimi nishamuona mwanamme mmoja kaekwa kati kati ya wanawake, na ni mwanamme wa huku huku kwetu huku tuliko. Wallahi mwanamme huyo anaimba na anacheza, yuko peke yake, tena kina mama hawaoni, hawaoni, hawasikii, ale wanamchezea mwanamme huyo. Ningeliwaonesheni, lakini huenda ikawa ni kaka yako, utakuja kuona aibu. Tumefahamiana. Mwanamme mmoja tu anaimba, kina mama wamemzunguka wanacheza. Imekuwa siku ya harusi kwa sababu ya ujinga na upotevu wa akina mama. Ndiyo siku kuu ya kumwasi Mungu na ndiyo siku kuu ya kuingiziwa dhambi na wake zetu. Sasa ndugu zangu, nijiangalie uko wapi hadi sasa. Wewe ni mwalimu au ni mwanafunzi au huwa unasikiliza darsa au unampenda yule mwalimu? Na hii kupenda tusidharau hii, tumefahamiana.